Mtazamaji na msikilizaji, karibuni sana katika mtandao wangu wa YouTube Somo Sifika Channel. Wewe ambaye unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza ama labda unanitazama kwa mara ya kwanza, ninaitwa ama kujulikana kama Mwalimu Alex Nyagah, mwalimu ambaye daima dawamu hushabikia lugha ya Kiswahili, mwalimu ambaye ni ashiki tena mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Basi kitengo hiki cha Somo Sifika Channel ni cha kuwaelimisha, kuwajuza na kuwakuza na hata zaidi ya yote kuwatia motisha wote, hasa wanasema kwamba Kiswahili lugha gumu. Niko hapa ama Kaka Nyagah yuko mahali hapa aweze kukujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Basi kama umekuwa ukinifuata niweza kuzungumzia kuhusu visawe, vitate na vitawe. Na juzi nimeweza kuzungumza kuhusu vitate na ninaamini kwamba umeweza kutazama video yangu, unaweza kufahamu barabara mambo ya vitate na mifano ambayo niweza kutoa katika video ya awali. Basi siku ya leo nimekuandalia bango ambalo lina vitawe, na ni muhimu sana tuanze kuandamana tuweze kuelewa vitawe ni nini. Kitawe ni nini? Kitawe ni neno lenye maana zaidi ya moja. Lakini kabla sijakufunza mambo ya siku ya leo, niruhusu mtazamaji na msikilizaji nikutungia sentensi mbili ambazo zinahusiana na vitawe niweze kukuelezea ili tunapoangalia mambo ya vitawe, mifano ambayo nimeandika hapa kwenye bango, utaweza kuelewa barabara. Hebu kwa mfano nitunge sentensi ya neno moja, niseme kwamba ninakujua. Ninaposema ninakujua namaanisha nini? Ninakujua inaweza kuwa unazungumzia kuhusu mtu fulani unamfahamu. Kwa mfano, ninakujua wewe, ninakujua, ninakufahamu. Kwa hivyo sentensi inaweza kumaanisha kwamba unazungumzia kuhusu mtu fulani kwamba unamfahamu, ama labda ukisema ninakujua inaweza kuwa unazungumzia kuhusu mahali fulani. Unazungumza na mtu anamwambia usijali, hiyo sehemu tunaenda ninakujua. Kwa hivyo ninakujua unaweza kuzungumzia kwamba ni mtu fulani unamfahamu ama ni mahali fulani unapafahamu. Ninakujua ukizungumzia aidha mtu au mahali fulani. Sentensi ya pili ninaweza kusema Bwana asifiwe. Kwa mfano, Bwana asifiwe. Kanisani, makanisani nasikia watu wakisema Bwana asifiwe. Inaweza kuwa unazungumzia kuhusu Bwana Yesu apewe sifa, kumaanisha kwamba unazungumzia kwamba yule aliye juu mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema pia Bwana asifiwe, inaweza kuwa unamaanisha kwamba bwana fulani, mume fulani asifiwe, asije kama ni mke asije akaondokewa na bwana fulani. Kwa hivyo ni vizuri hata wakati makanisani mnasema Bwana asifiwe, ni vyema ifahamike unazungumzia bwana yupi. Kama ni Bwana Yesu, sema Bwana Yesu asifiwe. Usio kasema Bwana asifiwe kwa kuwa bwana mabwana ni wengi. Inaweza kuwa unazungumzia kuhusu bwana fulani asije akaondokewa. Basi mtazamaji, tega masikio yako basi niweze kukuelezea moja kwa moja mambo ambayo nimeandika kwenye bango hili. Kwa mfano, tunapata kitabu cha kwanza ambacho ni chupa. Na ukiangalia maana ya kwanza inasema kwamba anapokaa mtoto tumboni, mahali ambapo mtoto anakaa kwenye tumbo la mama, ile inaitwa uterus ama umbu katika lugha ya Kiingereza. Hiyo ndio inaitwa chupa. Kwa hivyo mama ana tumbo na bado mama ana chupa. Kwa hivyo chupa ya kwanza tumeona ni anapokaa mtoto kwenye tumbo. Sehemu ya pili ni kwamba kuna chombo cha kuwekea vitu vya uwevu, yaani chupa, kile kifaa ambacho unaweza kuweka maji, unaweza kuweka labda maziwa, hiyo ndio inaitwa nini? Chupa. Kwa hivyo maana ya pili tumeweza kuelewa ni chombo cha kuwekea vitu vya uwevu. Pia kuna kuruka kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa mfano kama ni tumbili, unapata kwamba tumbili anatoka kwenye mti mmoja akielekea mti mwingine. Kwa hivyo anachupa, anaruka akitoka sehemu moja akienda sehemu ya pili. Hivyo basi nimekupatia maana tatu ya neno chupa, kwamba chupa ni mahali ambapo mtoto anakaa kwenye tumbo. Pili, kitu kifaa cha kuwekea vitu vya uwevu. Tatu, kuruka kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Tunapata kitawe kingine ambacho ni panda, na tunaambiwa kwamba panda ni kwea. Kukwea ni kupanda kwenda juu. Kwa mfano mlikuwa mnakwea mlima. Aha. Kisha kuna kile kitendo cha kuinjika mbegu kwenye ardhi. Kwa mfano kama ni wakulima Wakati wanatia mbegu pale, wanapiga makoongo, wanaweka mbegu pale, tunasema kwamba wamepanda mbegu. Pia kuna manati ambao huitwa panda, ile ambayo ni ya kurushia mawe. Kisha kuna makutano ya barabara, mahali ambapo njia zinakutana, junction katika lugha ya Kiingereza, ni njia panda. Kwa hivyo umeona panda pia ina maana nne pale. Kuna kwea, kuna injika mbegu ardhini, kuna manati, kuna makutano ya barabara. Basi katika cha kuna sehemu nyingine ambayo ni kitawe, ambayo ni karo. Karo tunaarifua barabara kwamba karo ni malipo ya shuleni. Malipo ambayo inaweza kuwa ni shule za msingi, shule za sekondari, shule za vyuo vikuu, popote pale, mradi ni shule, yale malipo ya shuleni ndio huitwa karo. Pia kuna karo pahali pa kuoshea vyombo. Unapata kwamba ile sinki katika Kiswahili tunasema ni karo. Kwa hivyo kuna karo mara mbili, karo malipo ya shule na karo sinki. Na niposa nimekuandikia pale malipo ya shuleni na pia sinki ni mojawapo ya karo. Mwisho pale nimekuandikia shinda, kumaanisha shinda ni kaa mchana kutwa, nimeshinda nikikusubiri. Ehe, pata ushindi, ile hali ya kuibuka kifua mbele, tunasema kwamba ameshinda, na bado ni isiyojaa, kitu ambacho kinatikatika. Kama ni mtungi umeweka maji, unapata unaenda ukitoa sauti fulani. Kwa hivyo tunasema kwamba imeshinda. Kwa hivyo shinda ni isiyojaa. Mtazamaji na msikilizaji, nimekuonyesha tu mifano michache ya vitawe. Mifano ni kochokocho. Endelea kunitazama, endelea kuweza kufuata video zangu, kwa hiyo utaweza kuelewa zaidi. Na sehemu ambayo inafuata nitaweza kukufunza kuhusu visawe. Kumbuka tumeangazia vitate, tumeangazia vitawe. Sasa siku ambayo itakayofuata nitaweza kukufunza zaidi kuhusu visawe. Ewe ambao umenisikia, wewe ambao umenitazama, kongole za dhati. Ninakushukuru sana kwa kunitazama, kwa kuweza kuniangalia na kuendelea kunifuata katika video zangu. Asante sana, upate kubarikiwa. Mie wenu Kaka Nyaga wa Nyaga. Kongole.